Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa ni wakati wa kipindi cha Tamrini ambapo leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya kisiasa. Tunazungumza tu kuhusiana na safari ya kuelekea katika kile kinyang'anyiro cha Agosti 9, na hivyo basi hapa kwenye studio leo hii nazungumza naye Sammy Aina Washiko ambaye anagombea kiti cha useneta katika kaunti ya Kakamega, na vilevile tuko naye Peter Ndubai ambaye ni naibu mwenyekiti wa Democratic Party na vilevile anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Tigania West. Tutakuwa tunaangazia tu mengi kuhusiana na yale ambayo yamejiri weekend hii na vilevile wiki iliyopita katika ulingo wa kisiasa na vilevile masuala kuhusiana tu na jinsi ambavyo tume ya IEBC imejiandaa ikiwa pengine wale wagombeaji wana imani na tume yenyewe. Na hivyo basi wasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @Nancy Okware. Anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Basi moja kwa moja tunapoanza, pengine nikianza nawe Bwana Peter Ndubai, tuzungumze tu kidogo kuhusiana na hili swala la six piece, maanake kumekuwa na ile changamoto, miungano imekuja pamoja, lakini wale viongozi wa miungano pengine wanasema ya kwamba wanapigia debe chama badala ya muungano.
Yes.
Tuzungumze tu kauli yako kuhusiana na hilo swala.
Hiyo kitu ya six Ps imeleta matatizo mingi nchi yetu, kwa sababu tukiangalia hapa mbeleni, labda wakati wa Jubilee, wakati wa NARC, wakati wa NASA, imekuwa na matatizo mingi kwa sababu hizo party zikuwa kwa coalition, ideology yao iko different, na pia viongozi wa hiyo party, labda presidential candidate, labda their interest pia iko different. They have different nini, ideologies, they have different approach to issues. Sasa kuleta hiyo six piece, unaangalia unaona watu wengi wanapita bila hata kujulikana kwa ground. Ndio ulisikia saa ingine aliyokuwa mheshimiwa na secretary general wa KANU Kamotho akisema wakati wa Fonda Asili hata umbwa ingekuwa kwa ballot paper huko Murang'a ingeshinda. Hii vitu ndio imekuwa huko hata wakati wa Jubilee, unaona watu wameshinda kwa sababu Wakenya wanaangalia kiongozi ule ako juu. Wanawaachilia hii vitu ingine hapa MCA, MP, wakipita ndio watu wanasema huyu hatukuchagua huyu. Ama kwa sababu alichaguliwa alipitia. Hata ndio unaona watu wanakaa miaka 5 hakuna mtu anamjua, hakuna kazi amefanya, kwa sababu alipitia tu, kwa sababu ya hiyo emotion ama euphoria ile ilikuwa kwa hiyo wakati. Watu wanapita. Vile ningependa kuambia Wakenya, tukienda kupiga kura za 9th mwaka huu, lazima mtu angalie kiongozi ule anapigia kura ni kiongozi wa aina gani, integrity yake iko aje, amefanya kazi kama wale wako already parliament iko wamefanya kazi, wamefanyia Wakenya kazi. Ingekuwa the outgoing bunge ile iko saa hizi ilikuwa inafanya kazi, labda hatungekuwa tumefika mahali Kenya imefika kwa uchumi, kwa bei ya bidhaa, kwa sababu msaada kwa bunge inapita tu kwa sababu iko coalition ama iko kwa ruling party iko na tyranny of numbers.
Naam, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na athari ambazo zinajitokeza kutokana na huo mfumo wa kupiga kura, lakini kwanza tupate kauli yake Bwana Sammy kuhusiana na huu mfumo wa kupiga kura, ikiwa ni chama, mwakilishi wa wadi, unapigia kuanzia rais hadi mwakilishi wa wadi. Kauli yako ni ipi kuhusiana na hili?
Naam, shukran sana Nancy. Sisi kwanza, unajua sisi ni tuko kwa mfumo ambayo ni tofauti ambayo haijai kuwa Kenya hii. Na tuko kwa mfumo inaitwa Azimio na ni coalition party. It's not a coalition of parties. Na wakati huu ndo tumeweza kuona umuhimu wa mfumo huu kwa sababu tumeweza kuleta chama kadhaa na kuziweka kwenye kikapu moja na kuhakikisha kwamba Wakenya tena hawatapigana kwa sababu ya mambo ya chama, na ni kwa sababu ya kile ambacho tulifanya. Uliona hata wale wengine ambao walikuwa na jidai ndio chama kubwa, ilibidi pia nao wawe na coalition ambayo inaitwa Kenya Kwanza, na sisi tunasema ni jambo bora, na hii ndio direction ningependa kuhimiza wengine pia wachukulie, kwa sababu ukiangalia wakati huu tumeweza kukuwa na campaigns za amani.
na zisizokuwa na fujo, kwa sababu tumetoka from party level to coalition level. Kama mimi ukiangalia ni kutoka Kakamega, Raila ambaye alikuwa anajulikana kama party leader wa ODM alikuja Kakamega na akanibeba mimi mkono akasema mimi ndo nitakuwa flag bearer wa coalition ya Azimio, na ukiangalia mimi natoka chama cha Jubilee. Kwa hivyo tumeweza kuzuia ama kupoesha ile uhasama ilikuwa pale awali.
Na unahisi pengine, nikisalia tu kwako, unahisi ya kwamba hivi vyama ambavyo vimejileta pamoja, maanake unasikia kwamba kuna wale wanasema ikiwa yule kiongozi atampigia debe kiongozi ama mwaniaji kutoka chama fulani, chama ambacho ni chake, basi kutakuwa na ule uhasama baina ya vyama husika. Ndio mmejileta pamoja na kusema ya kwamba ni chama kimoja, lakini bado yule kiongozi wa chama ana ule anakumbuka chama ama chama chake cha awali ni kipi.
Nichukue mfano kama ukiangalia presidential candidate wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga amechukua deputy president wake ambaye ni Martha Karua, anatoka chama tofauti na ile yake ya ODM. Hii ni NARC Kenya. Ukija Kakamega utakuta mimi nafanya kazi na waniaji wa wodi ambao wanatoka chama ODM, kuna wengine wa DAP, kuna wengine wa chama zingine ambazo ziko mrengo moja. So kusema ukweli, jambo ambalo tumeweza kufanya hapa kama Azimio ni jambo bora. Yule ambaye atapinga jambo hili ni mtu anataka kuturudisha pale nyuma kama 2007 ambapo ilikuwa ODM versus I think PNU, na ndio maana tuliona ile shida ambayo ilitokea pale awali.
Naam, Bwana Ndubai, hapo awali ulikuwa unazungumza kuhusiana na ule umuhimu wa Wakenya kupiga kura kwa kuangalia wale viongozi, utendakazi wao na vilevile jinsi ambavyo watakuwa wanaliongoza taifa hili. Tuzungumze tu kuhusiana na hii kauli ya unapopiga kura kwa kuchagua chama, basi unaweza jipata hapo chini umechagua viongozi ambao si sawa, na kule juu umechagua pengine kiongozi ambaye yuko sawa.
Hiyo ndio imekuwa tatizo kubwa kwetu Kenya. Wakenya wanapiga kura kulingana na vile wameelekezwa na viongozi wa labda coalition ama presidential candidate. Tunafuata hiyo nini sana, na ukiangalia kutoka tumeanza sasa, iko na mirengo mbili ya Kenya saa hizi, uko na Azimio, uko na Kwanza, na wote wanatakana wawe na viti mingi mbunge. Sasa ukienda kwa kampeni unasikia ni hiyo tu, watu wanapika kampeni, wanapika kampeni, Wakenya wana line kwa hiyo. Sasa wakati wa kupiga kura, mtu anaangalia candidate yangu ni huyo nilikuwa napikia huyo president. Hao wengine waangalii hata kina nani. Ndio unapita tu unaona mtu amepita MCA hajulikani, MP anapita anajulikani, governor amepita hajulikani. Ikipika miaka hiyo, tukianza saa hiyo kura imepikwa 10, unaona Wakenya sasa wanaanza kupika kelele. Huyo sio kiongozi, hafai kuwa kiongozi kwa sababu yako na tatizo mingi, hayafanya kazi, ni corrupt, hana qualification mzuri, lakini imepita. Sasa unaambiwa uende koti tena ndio upinge hiyo vitu. Unaona Wakenya sasa tunapika kura kulingana na ule umeambiwa na huyo kiongozi wa juu, presidential candidate. Unasahau wale watu wako hapo kwa ground, kama yeye senator ndio ako kwa ground, ndio utamuona kwa kaunti yako. Ikiwa ni president napika kura huko Meru, kupikia raia, kupikia president sio rahisi, utamuuliza maswali, lakini gavana wako utamuuliza, senator wako utamuuliza, MP wako utamuuliza, MCA umemuuliza, women rep utauliza. Lakini ukipika hiyo kura ambayo pitishe ule mtu, huyo mtu amepita, na tutaendelea miaka ingine 5 bila kufanyiwa kazi. Ndio unaona maendeleo nchi yetu, maendeleo yaendelee vizuri kwa sababu watu wanapita hivyo. Ukiangalia ya area zingine za Kenya, kuna mahali ukuwa wewe ni unataka kura, unaangalia huyo kiongozi. Huyo kiongozi akisema ni wewe akushike mikono, unapita. Sasa wewe loyalty yako ni huyo kiongozi, si warajia wao wamekupigia kura. Tunatekana hii mwaka tukate hiyo mizizi. Tunatekana watu wale watafanya kazi, watu wale wataunganisha wa Kenya, watu wale wataangalia Kenya yote inaendelea mzuri, ndio tuweze kuendelea kama nchi yetu ya Kenya. Tukiangalia hii shinda tuko naye saa hizi, lazima hiyo kura ndio itatusaidia tuchague viongozi wale watafanyia Kenya kazi.
Hii
Peter, turejee kwako Bwana Sammy. Unapoangalia kinyang'anyiro pengine katika kaunti ambayo unatoka ambayo ni kaunti ya Kakamega, na unapoangalia wale ambao wanawania viti mbalimbali pengine useneta, ugavana, unahisi ya kwamba ikiwa wale ambao wako chini ya muungano watahisi ya kwamba chama kimoja ndicho ambacho kimepewa viti vingi katika eneo hilo, itakuwa na athari gani kwa muungano mzima?
Kusema kweli itakuwa ni jambo mbaya, lakini kutoka pale ambapo mimi natoka Kakamega, walijaribu kuleta hilo jambo la zoning, lakini mimi nikajaribu kupigana nayo. Hata kuna wengine walikuwa wanataka Jubilee sikuwe na candidate pale, atikiwe chama moja, lakini mimi nilikuja kupinga nikasema Kakamega County is not an ODM zone, na tuliweza kuelewana, and I like with the intervention of our leader Raila Amolo Odinga and our President Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndio party leader wangu, walisema sawa, wacha kila mtu aweze kusimama na so that we can offer the people of Kakamega with a cocktail of leaders. So wako na viongozi kadhaa kati ya mrengo, chini ya mrengo wa Azimio ambao wanaweza kuchagua. Na nikirejelea kile ambacho mwenzangu amesema hapa, sisi kama Azimio tulijaribu kuziba hiyo ufa kwa sababu tuliona kulikuwa na shida wakati mtu anaweza kuja aseme six piece, lakini sasa hivi unakuta kama our party leader hawezi sema six piece kwa sababu deputy president wa Azimio anatoka chama tofauti na rais anatoka chama tofauti. Kwa hivyo sisi tunaambia tu watu bora ni chama ambayo iko Azimio wewe piga. Na ukiangalia president wetu watano atasimama kwa chama, symbol yake itakuwa Azimio, haitakuwa ati ni Orange ama Jubilee ama ingine. Symbol yake itakuwa ni Azimio. Kwa hivyo hakuna ati vile mtu atakuja kwa Senate apige Azimio, kwa sababu hakuna kwa Senate ama governor ama hizi viti zingine za chini, hakuna yule atasimama na hiyo party symbol ya Azimio. Itakuwa tu ni party symbol kama yangu ya Jubilee, kuna yule wa Orange na kuna yule wa DAP ndo watakuwa pale kwa ballot, na presidential itakuwa ni Azimio. Naam.
Naam, ningependa kuhusisha Bwana Ndubai, tusalie kwenye hili swala la chama na uzito wa chama, maanake sasa hivi tunafahamu ndio kuna vile vyama vimejileta pamoja, lakini kuna kile chama. Kwa mfano tunapoangalia upande wa Kenya Kwanza, anayepeperusha bendera ya urais anatoka upande wa UDA, Azimio la Umoja anatoka upande wa ODM. Na sasa hivi wanasiasa wanajaribu kujenga chama na kufahamu unapoelekea pale bungeni katika bunge la Seneti, ndio unajaribu kuwaridhisha wale ambao wamejileta pamoja kwa muungano, lakini pia unaangalia chama chako utakapokuwa ukifanya kazi utakuwa una usaidizi upi? Tuzungumze tu kuhusiana na athari ya kiongozi wa muungano kuunga mkono maseneta kutoka vyama mbalimbali, lakini wanapokuja pale bungeni pengine atakuwa na kibarua kigumu akikosa idadi ya kutosha.
Hiyo ndio inakuanga wakati shinda, kwa sababu kila candidate yako loyal kwa party yake ile limempeleka mbunge. Wewe ukiwa ni president na umewin na certain party, hiyo ndio party yako na unataka kuuza hiyo party. Hata ukiangalia kwa hiyo viti labda utapeana, utakuwa unapeana kwa watu wako. Ndio unaona hizi party zingine ziko kwa coalition, zinauliza kila siku ya yetu ni nini tutapata. Kama saa hizi tunaenda kwa election, ukiangalia serikali ya hiyo either Azimio ama Kwanza, ni kama serikali already imegawa. Sasa watu wengine wale communities zingine asiyapata viti zinajiuliza sisi tutapata nini? Tumeenda kwa kampeni na tunaangalia viti ile kubwa imepeanwa, na sisi kama mimi nikipiga kura naweza saidika nini, ama community yako ya Meru nitapata nini? Ndio unaona sasa hii maneno imeanza kuleta tatizo kwa coalition, kwa sababu sasa tunauliza umepeana viti huko na pale, na sisi tuko na wewe kwa coalition ama tuna support wewe, tutapata nini? Ndio hiyo kitu ndio muhimu sana. Ndio unaona imeleta tatizo mingi kwa Kenya. Ndio unaona coalition ziko na tatizo hapa na pale. Unaona leo watu wanasema hivyo, kesho wanasema hivyo, kwa sababu wakirudi huko mazinani wanaulizwa na watu wao kupiga kura. Wewe tuliwaambia tuende pande fulani, ni nini tutapata ama tumepata nini? Hiyo imekuwa shinda kubwa sana kwa coalition. Ndio unaona Wakuna shinda saizi, hata kampeni inaleta shinda, kwa sababu ukienda area fulani unaulizwa ni nini tutapata, hatujapata kitu, na tunakupikia kura, tunakupikia ndebe. Hiyo kitu lazima tuangalie kwa makini. Coalition ni mzuri kwa sababu inakuwa inaleta dynamic za watu na resources pia inakuwa inawekwa pamoja, lakini ikiendelea kuenda kupeana viti, hiyo ndio inaleta tatizo kubwa, kwa sababu wewe sienda mama, kama mimi nasimama huko MP naenda kupika kampeni na hakuna kitu nitapata. Unatumia resources zako, saa hiyo serikali imekuwa form, imekuwa we hauko karibu hapo, na utaambia watu wako nini? Inakuwa tatizo kubwa. Lazima tuangalie tukipiga kura ni nini, kila community ya Kenya, 42 communities za Kenya zitapata nini? Ndio kila mtu anauliza tutapata nini? Tukipata hiyo, mtu atuambie huyu ata promise tutapata, tutapatia hii area fulani fulani, watu watapiga kura kuwa najua ni nini watapata. Yeah.
Kabla ya kuelekea, manake nyinyi vilevile ni wagombeaji, hapo awali mtakuwa mnatueleza kuhusiana na yale ambayo pengine mnapanga kuleta katika maeneo ambayo mngependa kuwakilisha, lakini ningependa tu kauli yako Sammy kuhusiana na aliyosema Bwana Peter kuhusiana na wale viongozi na jinsi ambavyo inaonekana ni kana kwamba mamlaka yamegawanywa tayari. Na upande wa Azimio tulishuhudia wakati ambapo Raila Odinga alipomteua Martha Karua kuwa mgombeaji mwenza, alitangaza tu baadhi ya viti ambavyo vilisemekana vitapewa fulani na fulani. Kauli yako ni ipi kuhusiana na hilo? Unahisi ya kwamba italeta tashwishi kutoka kwa jamii zingine ama hata viongozi kutoka vyama mbalimbali?
Unajua, ningependa kwanza kuhimiza watu kwamba government inakuwa kwa kawaida ukuwa formed through political parties, not through tribal inclinations. Kwa hivyo ukitaka representation kwa serikali, you can only get it through a political party. Sisi kama Azimio tulijaribu kuencourage political parties from each and every region in the country, wale ambao hawakuwa nazo wengine wakaform. Ukaona kama tulikuwa na PAA ambao walikuja, lakini kiongozi wao akaamua kuhama hapo mbeleni. Kuna kama kutoka sehemu za Meru, penye mheshimiwa anatoka, tuko na Mbas ya Kiraitu Murungi governor, wote wako katika coalition ya Azimio, na kwa ile agreement ya coalition party ya Azimio, each and every party has gotten a share equal, tumedistribute equally na bila condition, sio kama kule kwingine Kenya Kwanza pale ambapo wameambiwa, na kwanza ni coalition ya chama tatu, Ford Kenya, ANC na UDA, lakini ukiangalia huku juu UDA imechukua president, deputy president, imechukua Nairobi governor, imechukua viti zote za Nairobi. Hata kule nyumbani wanapata shida, kwa sababu ndo juzi ulisikia Musalia Mudavadi akisema, "Oh, msipigie UDA kwa sababu huko Sugoi utakuta watapigia UDA, huko mupigie 2NC." Wenyewe wako na shida kwa sababu they didn't do the right thing. Sisi tulijaribu kutibu hiyo ugonjwa ambayo amesema imekuwa kwa siasa yetu, na tukahakikisha kwamba let us form a coalition party and not a coalition of parties. Hiyo ndo tofauti. Ningependa kurekebisha hapo awali vile umesema ati president atatoka ODM wa Azimio na wa Kenya Kwanza atatoka UDA. Hapana, hiyo si kweli. Ndio wa Kenya Kwanza atatoka UDA na alitangaza wazi, lakini presidential candidate na deputy presidential candidate wa Azimio watatoka Azimio Party.
Lakini awali ni kwamba Raila Odinga ni wa chama cha ODM.
Yes. Kwa hivyo alitoka, waliwacha chama cha ODM akakuwa memba wa Azimio Party, na Martha Karua akawacha NARC Kenya, amekuwa memba wa Azimio Party. Hiyo ndio tofauti kati ya Azimio na Kenya Kwanza na mirengo zingine.
Naam. Kabla ya kutamatisha, manake tumesalia na muda mfupi, ningependa tu angalau, manake mnawania viti mbalimbali, ningependa tu kupata ni kipi, pengine tukianza nayo Bwana Peter Ndubai, ni kipi ambacho wakazi wa Tigania West watarajie kipya, kile ambacho hawajaona ikiwa utaibuka mshindi?
Huko mahali nimetoka huko Tigania, unajua watu wanafikiria Meru we are very rich. Wakati huu labda hata saizi Majority ya mahali nimetoka, hiyo constituency yangu haina maji, na ukiwa una maji hata shinda ya chakula ni juu sana. Kama saa hizi kuna shinda ya chakula huko sana. Pia ukiona, nimesikia saa hizi nikiwa hapo ukitangaza mahali watu wameuawa Isiolo, that we border them. Hawa watu tuko na shinda hiyo boundary ya Isiolo na Meru. My constituency mahali imetoka, hakuna mwezi inakaa bila watu kuuawa. December I think tulikuwa 8 people wale waliuawa walitoka kwangu hiyo constituency. Juzi, mwezi juzi waliuawa wengine watatu. Insecurity iko juu. Pia tukiangalia mabarabara, kwa sababu yao viongozi wetu walipita, hatuna hiyo mabarabara huko. Ndio naona kila saa kuna shinda kubwa, kwa sababu hakuna maji haiko, security haiko mzuri, hakuna barabara. Ukiangalia hata education imeenda chini, kwa sababu watu waendi shule, wa vijana waendi shule. Mtu anaamuka asubuhi anaenda kutafuta maji ama kutafuta chakula. Young people naona wengi wamehama kwao nyumbani. Sasa hakuna, serikali inasema 100% transition, lakini mtu akiwa amelala njaa hawezi ingia kwa hiyo class. Lazima hiyo ndio tatizo mingi kubwa kwangu. Nataka tuangalie vile hawa watu wanaweza pata hata chakula tu, mtu alale hakuna chakula. Hiyo ndio tatizo kubwa, na nikiweza kuingia nione vile tatatua hiyo watu wa huko wapate chakula, itakuwa nimeinua watu sana.
Naam, shukran sana. Sammy Aina, kaunti ya Kakamega, ni kipi ambacho unahisi utawala wa hapo awali hujashughulikia na kile ambacho unaweza ukamwambia mkazi wa Kakamega ya kwamba itakuwa ni swala ambalo utaliangazia kwa kina ama angalau utapiga jeki kama seneta ikiwa utaibuka mshindi?
Naam, shukran. Niseme kwanza kama senator, roles za senator ziko defined kwa constitution na ni oversight na legislature. Mimi nimesema kwamba nikiingia pale, kile ambacho nitafanya tofauti na wale ambao wamekuwa hapo awali ni kitu inaitwa oversight. Maanake tumeangalia miaka 5 ambayo imepita, yule senator ambaye alikuwa pale hajafanya any oversight role Kakamega County. Iko mambo ambayo imetendeka kwa hiyo county na tujasikia akiongea.
Sijui ikiwa una ushahidi kuhusiana na hayo.
Na iko.
Sema tu yale majukumu ambayo pengine utatekeleza.
So mimi nitafanya oversight role kikamilifu, na ndio maana tunasema Kakamega hatuwezi kuwa na candidate wa governor na senator wote watoke chama moja. Hata kama watatoka kwa coalition moja ambayo ni Azimio, governor akiwa ODM, senator lazima akuwe Jubilee, ili kusikue na ile urafiki. Badala ya kufanya oversight wanakuwa marafiki katika kupora county. Ingine ya pili, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nimeangalia pesa zimekuja kwa county, hiyo nitafanya kikamilifu na nitaregelea ile mambo ilikuwa pale ya one shilling one vote, ambayo yule ambaye ndio senator, outgoing senator alipiga hiyo kitu vita na akafanya Kakamega County ikapoteza pesa mingi katika kupiga hiyo. Mimi nitaregelea hiyo, nita insist we have one shilling, one man, one shilling, one vote, ili kuhakikisha county yangu imeweza kubenefit inavyotakikana. That is on official level. Na kuna ile personal level. Mimi pale mashinani nimekuwa nikifanya miradi za kusaidia watu wa Kakamega. Kama kwa mfano niko na Sammy Aina Foundation ambayo imekuwa ikisomesha watoto. Sasa hizi tunasomesha watoto kama 100 kwa mwaka kwa kutoka familia zisizojiweza. Lakini nikipata ile nafasi nitaweza kupata marafiki wengi na nitaweza kusaidia watu wengi sana. Kuna mambo ya sports ambayo najulikana nimefanya pale. Kile ambacho nafanya saa hizi kama sijaingia nitaweza kufanya mara 10 zaidi nikiwa pale ndani.
Naam, bila shaka ni hayo tu ambayo tutakuwa tunatarajia kwamba wakazi wa maeneo hayo upande wa Tigania West na vilevile pale Kakamega wamesikiza na uamuzi utasalia kwa wale wapiga kura. Hivyo basi nawashukuru sana kwa muda wenyu. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Sammy Aina Washiko ambaye anawania kiti cha useneta katika kaunti ya Kakamega, na vilevile tumekuwa naye Peter Ndubai ambaye ni naibu mwenyekiti wa Democratic Party na vilevile anawania kiti cha ubunge pale Tigania West. Tumeangazia tu mengi kuhusiana na mifumo ya kisiasa ambayo inashuhudiwa sasa hivi katika safari ya kuelekea Agosti 9 ambapo Kenya watakuwa na usemi wa mwisho anapoelekea pale debeni. Na basi kufika hapo, mie sina la ziada ila kushukuru sana mtazamaji kwa muda wako. Kumbuka ya kwamba taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo ukiletewa naye mwenzangu Jackie Wambiru. Sina la ziada, tukutane tena hapo kesho. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Kwa heri.